Hujambo na karibu katika channel yetu ya Dogo Mcoast. Mimi nafahamika kama Dogo Mcoast mwenyewe. Na leo katika studio yetu niko na naibu katibu mkuu wa CHAWAKAMA Kenya, Bwana Daniel Mosop Kipkorir, na tungependa kufahamu mengi kuhusiana na yeye kwanza, alafu atujuze CHAWAKAMA Kenya ni nini.
Naam, asante sana Bwana Dogo Mcoast. Jina langu ni Daniel Mosop. Ni kweli mimi ndiye naibu katibu mkuu wa CHAWAKAMA Kenya.
Ndio.
Na kwa kuanza kabisa, CHAWAKAMA Kenya ni chama. CHAWAKAMA Kenya kinamaanisha chama cha wanafunzi wa vyuo vikuu vya Afrika Mashariki, kanda ya Kenya.
Afrika Mashariki, kanda ya Kenya.
Ndio maana akronimu hiyo CHAWAKAMA Kenya.
CHAWAKAMA Kenya.
Naam.
Ndio.
Naam.
Sasa ningependa pia utujuze zaidi kuhusu kongamano la CHAWAKAMA. Hivi karibuni nimeweza kuona pale katika mitandao ya kijamii, sana sana pale groups zile za WhatsApp, nimesikia kuna kongamano ambalo litafanyika, kongamano la CHAWAKAMA Kenya.
Naam.
Basi ungeweza kutujuza ni wapi na lini litakapofanyika kongamano hili?
Naam, asante. Kwa hivyo kongamano hili kwanza kabisa litakuwa kongamano la 40 toka CHAWAKAMA Kenya kianze kuandaa makongamano. Na kongamano hilo litafanyika katika chuo kikuu cha Egerton, kule katika mji wa Nakuru na Njoro, naam, katika bewa kuu ya Egerton University.
Nakuru, Njoro. Ndio. Egerton University.
Naam, na kongamano hili litakuwa kongamano la kipekee kwa sababu kitashirikisha zaidi ya vyuo vikuu 30 na watakuwa mahali pale kuweza kukongamano kuhusiana na hilo kongamano la CHAWAKAMA Kenya.
Ndio.
Naam.
Na mnavyofahamu pia University ya Egerton inafahamika kama campus, main campus ya Njoro, na ninavyosikia ni mama ama ndio ilizaa chuo kikuu cha Chuka.
Naam, ni kweli.
Ni ukweli kuhusiana na swala kama hilo?
Ni kweli ukifuatilia historia ya chuo kikuu cha Chuka, nadhani ilikuwa ni tawi la Egerton University.
Ndio. Egerton University.
Na ndio maana baada ya miaka kadhaa ikaweza kupiga hatua na kuwa chama kikawa Chuka, chuo ambacho kimejisimamia kipekee.
Ikuwa chuo jisimamia kipekee.
Naam.
Na umetuambia kongamano hilo litaweza kufanyika pale chuo kikuu cha Egerton main campus pale Beo Kuu, tarehe ngapi vile?
Mnamo itakuwa tarehe 14 na 15. Itakuwa kongamano la siku mbili, Machi mwezi huu mwaka 2025.
Oh, tarehe 14 na 15, ndani ya siku mbili.
Itakuwa mwezi huu tarehe 14 na tarehe 15. Naam. Ndani ya siku mbili kongamano.
Na nimesikia pale kuna tamasha mbalimbali ambazo huenda zikafanyika za kuburudisha na pia kuelimisha. Labda ungetujuza kidogo kuhusiana na tamasha kama hizo ambazo huenda zikatokea siku hiyo, na mtu ambaye angekuwa hajafika pale basi huenda akakosa mengi.
Naam, kusema kweli kamati ya CHAWAKAMA Kenya kiliweza kuandaa ama iliweza kupangia kwamba kutakuwa na tamasha.
Ndio.
Na tamasha hiyo itahusisha wanafunzi na wote ambao wataweza kuhusika ama wataweza kufika katika kongamano hilo.
Ndio.
Tamasha kwa wale ambao wafahamu, kutakuwa na masuala ya nyimbo, muziki, mashairi, ulumbi na masuala yote ya sanaa.
Ndio.
Na itakuwa ni mabishano ya aina yake kwa sababu kutakuwa na tuzo mbalimbali ambao wataweza kuwatuza, ambao wataweza kuibuka kuwa washindi.
Tuzo. Ndio.
Naam, kamati hiyo CHAWAKAMA Kenya kinaandaa vigezo maalum na kutakuwa na wageni rasmi mahususi ambao watakuwa mahali pale kuhakikisha kwamba watapiga msasa jambo hilo kuhusiana na tamasha la CHAWAKAMA Kenya.
Vyema pia niko na rafiki yangu anaitwa Tim Ologo, tunamfahamu kama mwenyekiti wa Chakichu hapa chuo kikuu cha Chuka.
Chakichu, naam. Naam.
Basi yeye aliweza kuliandaa, basi ni tuseme ni shairi ama ni taarabu, wanapenda kuimba zile kama kasida hivi za kule upande wa mwambao wa pwani, na akasema basi huenda siku hiyo akaweza kuliwakilisha.
Naam.
Ya, aliahidi kama nitampiga msasa, lakini alipata mwanadada ambaye pia angeweza kuimba naye pale akamsaidia. Hilo si neno, basi tuelekee moja kwa moja utuelezee basi kauli mbiu ya CHAWAKAMA Kenya inasema nini?
Naam, kauli mbiu ya chama chenyewe CHAWAKAMA Kenya ni Kiswahili kwa maendeleo endelevu.
Ndio.
Lakini maendeleo endelevu.
Kiswahili kwa maendeleo endelevu.
Naam, hilo ndilo kauli mbiu ya CHAWAKAMA Kenya.
Ndio.
Lakini katika kila kongamano kunakuwa na kauli yake.
Kila chama.
Kila kongamano, katika kila kongamano kuna kauli mbiu ambayo ni mada kuu ambayo itakuwa inaongoza shughuli nzima.
Oh, kila kongamano kauli mbiu. Oh, inaongoza shughuli hiyo siku hiyo.
Kwa hivyo kongamano hili la 40 katika chuo kikuu cha Egerton kitakuwa na kauli mbiu ya Kiswahili na uchumi.
Ndio.
Kwa hivyo Kiswahili na uchumi.
Oh, Kiswahili na uchumi. Hiyo ndio mada kuu.
Naam. Kwa hivyo wazungumzaji Wataalam mbalimbali, wanafunzi ambao watakuwa mahali pale watawakilisha mada mbalimbali chini ya kauli mbiu kuu ambayo ni Kiswahili na uchumi.
Ndio. Kiswahili na uchumi.
Naam.
Naam, ukisema Kiswahili na uchumi basi inanikujia kwa fikra zangu kwamba Kiswahili kina tija.
Naam, kusema kweli Kiswahili kina tija.
Ya, Kiswahili kina tija na kinaleta maendeleo katika nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Na ningependa utuelezee basi Kiswahili kina manufaa gani hapa nchini Kenya kwa kudondoa tu baadhi ya manufaa kwa sababu ni mingi sana hatuwezi kuyazungumzia yote hapa.
Kiswahili kina manufaa mengi tu tukianza kabisa katika sekta ya elimu.
Ndio,
Wanafunzi tunajifundisha lugha ya Kiswahili, kuna walimu na wahadhiri ambao wamepata ajira kupitia Kiswahili.
kupitia Kiswahili,
Kuna wale wanasanaa ambao wanatunga nyimbo kutumia Kiswahili, mashairi.
nyimbo, mashairi, ndio.
Naam, na pia kuna wanahabari wanatumia lugha ya Kiswahili, na pia katika sekta ya biashara unajua wanatumia lugha ya Kiswahili pia.
Nafahamu pia wewe ni wanahabari, ndio.
Kwa hivyo Kiswahili, naam, masuala mengi hata wanasiasa wanatumia lugha ya Kiswahili kuwakilisha ujumbe.
Kuendeleza shughuli za kibiashara. Yeah. Naam, pia nafahamu tulikuwa na kongamano la Kiswahili, kongamano dogo la Kiswahili lililofanyika mwezi wa pili nafikiri hapa chuo kikuu cha Chuka na lilihusishwa sana na Radio 47 na tulikuwa naye pale Bwana Timothy Sumba Omusukoyo, namfahamu.
Namfahamu sana, yule ni mhariri na mwandishi bingwa.
Alikuwa rafiki sana, mwandishi pia.
Naam.
Yule basi aliweza kuelezea manufaa mengi sana ya Kiswahili na akasema pia alikuwa na yule Bi Sumba, is it Sumba, kitu kama hicho, daktari katika ya Kenyatta.
Naam, daktari katika chuo kikuu cha Kenyatta, tawi ndugu.
Sasa yule anasema basi alifaulu, basi anayafunza Kiswahili nchi za nje kule.
Naam. Naam, kusema kweli Kiswahili kina tija na kina umuhimu kwa sababu hata kuna wengine ambao wamepata ajira kufundisha ughaibuni kupitia lugha ya Kiswahili, kama kwa mfano ule Bwana Timothy Omusukoyo anafundisha wale kutoka katika nchi ya ughaibuni kule.
Eh, ndio kupitia Kiswahili. Mm. Ya, Timothy ughaibuni.
Kwa hivyo ni nafasi murwa na murwa kabisa kuhakikisha kwamba Kiswahili kinasaidia katika masuala ya uchumi.
Pia kwa kuongezea hapo Kiswahili kina tija na kina manufaa mingi.
Naam.
Basi ukiweza kuajiriwa katika kitengo cha radio cha utangazaji basi unaweza kuwa mhariri.
Naam.
Kuna si lazima ukuwe mtangazaji wa kupeperusha habari ama kuzisoma zile habari, bali kuna yule mwanahabari wa kuandika, yule wa kukusanya data.
Naam. Si lazima uwe tu mwanahabari bali unaweza kuwa mwandalizi, kuhariri, kuhakiki habari, ndiposa yule mwanahabari aweze kuwakilisha.
Ndio, ndio. Mm, mm.
Kwa hivyo kuhusiana na wanahabari si lazima tuonekane kwenye televisheni ama kusikika kwenye redio.
Redio.
Kuna wale ambao wako katika lugha ya vijana wanasema nyuma ya tenda.
Wao wako huko nyuma wanafanya mambo yote chini chini.
Wanafanya mambo chini kuhakikisha kwamba yale.
Sifa zinapewa wale ambao wanazungumza pale, lakini kunao wenye wametengeza huku chini, basi sana sana huwa hawasikiki, lakini pia ni kazi wamepata.
Naam. Naam. Naam, na ni kazi na ni wanahabari na ni masuala ambayo yanahusika na Kiswahili pia.
Mm. Naam, labda niulize swali lingine hapa kuhusiana na upekee wa CHAWAKAMA Kenya, labda utuelezee tu kwa ule upekee, mbona chama cha Kiswahili cha Kenya kiko na upekee wake kuliko vile vyama vingine?
Naam, na swali hilo ninaweza nikajibu hivi: upekee ambayo inatupatia chama chetu kiwe na upekee, nadhani ni chama ambacho kinahusisha wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka vyuo mbalimbali.
Ndio,
Kwa hivyo kinawaunganisha wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali kuwa kimoja.
mbalimbali humu nchini. Ndio.
Kwa mfano mimi nawatambua wanafunzi wengi sana ambao wanasomea tasnia hii ya Kiswahili kutoka chuo kikuu cha Kibabii, chuo kikuu cha Moi, chuo kikuu cha Egerton, Embu, Tharaka, kule upande wa Siaya, JKUAT, vyuo vingi zaidi.
Mhm. Naam, ndio, ndio,
Kwa hivyo chama hiki kina upekee kwa sababu kinaandaa pia makongamano na kushirikisha wataalam mbalimbali, magwiji wa lugha ya Kiswahili kama vile wanahabari wanakuja mahali pale, waandishi, madaktari, maprofesa wanakuja kama wageni rasmi kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaendelea kupata ile maendeleo endelevu.
mbalimbali,
Kwa hivyo chama hiki kina upekee wake, na katika kila kongamano pia kunakuwa na upekee. Kwa mfano katika kongamano hili kutakuwa na tamasha ya kitaifa.
ndio, ya kitaifa,
Kwa hivyo kinapatia kongamano hilo liwe na upekee na hadhi ya kipekee.
liwe na hadhi ya kipekee.
Naam.
Na mnavyofahamu kongamano ama chama cha CHAWAKAMA Kenya, basi chama cha Kiswahili nchini Kenya CHAWAKAMA kama vile mnavyokiita, huwa kimeundwa na vyama tanzu ambavyo vimeshikilia chama hicho, si ni ukweli?
Naam, ni kweli.
Na labda utupe mwelekeo basi vyama hivyo vya matanzu vinaweza kupitia njia gani ili viweze kukubalika kuwa katika kikundi kile cha CHAWAKAMA Kenya.
Sawa, kwanza kabisa CHAWAKAMA Kenya hakiwezi kuwa CHAWAKAMA kama hakutakuwepo na vyama tanzu.
Ndio. Vyama tanzu.
Vyama tanzu ndivyo msingi mkuu wa CHAWAKAMA Kenya.
Ndio. Ndio.
Vyama tanzu ni vyama kutoka vyuo mbalimbali. Kwa mfano chuo kikuu cha Moi, tuna chama cha Kiswahili cha Moi cha Kimo.
Ndio.
Katika chuo kikuu cha Chuka tuna chama cha Kiswahili cha Chuka, yani cha Kichu.
Cha Kimo. Cha Kiswahili cha Chuka, cha Kichu. Wanasema kauli mbiu ni Kiswahili bora, nguvu yetu.
Kauli mbiu ni kauli mbiu nguvu yetu. Naam, ukienda katika chuo kikuu cha Rongo kuna Chawakiro, chama cha Kiswahili cha wanafunzi wa Rongo.
Rongo. Chawakiro. Warongo.
Kwa hivyo vyama hivi ndivyo vyama ambavyo vinaunda CHAWAKAMA Kenya.
Ndio.
Na kongamano hili linahudhuriwa na hawa wanachama kutoka katika vyama naam, vyama tanzu hivi.
Wanachama kutoka vyuo tofauti tofauti na vyama vyao
Na kunakuwa na kila chama kunakuwa na mwenyekiti, kuna wenye viti mbalimbali kutoka katika kila chama.
wa kile chama.
Kwa hivyo umeniuliza, je, ni njia ipi wataweza kutumia ama kupitia ili waweze kuwa wanachama wa CHAWAKAMA Kenya?
Ndio. CHAWAKAMA Kenya.
Haya, jambo la muhimu la kwanza kabisa ni chama ama chuo kianzishe chama chao.
Ndio. Chama chao.
Kisha anzisha chama chao, wanakuwa na katiba na wanachama.
Katiba na wanachama.
Kisha watatutafuta sisi viongozi wa CHAWAKAMA Kenya, tunapatikana katika mitandao ya kijamii.
Ndio. Ndio.
Naam. Na wakiweza kutupata sisi, kuna ada ndogo ambayo wataweza kulipia ili waweze kuorodheshwa kama wanachama na ili waweze kuhudhuria makongamano.
Wataweza kulipia. Ndio.
Na iwapo itakuwa vigumu, ni mzuri tu wahudhuria kongamano lolote. Kufikia mahali hapo watakutana na sisi moja kwa moja na tutaweza kuwashirikisha na kuwapatia mwelekeo kamili. Kwa mfano, kutakuwa na kongamano katika chuo kikuu cha Egerton.
Ndio.
Iwapo chuo chenu kinataka kujiunga na CHAWAKAMA, mjiandae tu na kuweza kuhudhuria kongamano hilo na kufikia kutoka pale.
Kinataka kujiandikisha. Ndio.
Kwa hivyo tutaweza kuelekeza na kuwapokeeni ndani ya CHAWAKAMA Kenya.
Naam, pia ningependa kujua zaidi kwa sababu ninavyokufahamu wewe ni naibu mwenyekiti wa CHAWAKAMA, naibu katibu mkuu wa CHAWAKAMA, na huenda sasa uko katika mwaka wako wa mwisho hapa chuo kikuu cha Chuka, basi ikiweza kujaliwa basi uweze kufanya uzamili ama uzamifu pale.
Naibu katibu mkuu. Naam.
Ila katika viongozi, je, mmewaandaa vipi viongozi wapya ambao watakuwa wanachukua nyadhifa hizo katika chama hicho cha CHAWAKAMA?
Naam, ni kweli hata kongamano hili sisi katika kamati hii tunaandaa kongamano letu la mwisho kama viongozi wa CHAWAKAMA Kenya, kwa sababu tumehudumu toka mwaka wa 2022 nadhani tumehudumu toka twende katika chuo kikuu cha Jaramogi hadi sasa hivi tumeandaa makongamano mengi tu.
Ndio. Jaramogi. Ndio.
Na tumeweza kuandaa baadhi ya viongozi, na viongozi wa hawa wataweza kutangazwa rasmi katika kongamano hilo la Egerton kutoka vyuo mbalimbali.
Oh.
Na kuna vigezo maalum, kuna mchakato ambayo inapitiwa ndiposa mtu aweze kuteuliwa na awe kiongozi wa CHAWAKAMA Kenya.
Ndio.
Kuna masuala muhimu ambayo lazima chama kiweze kufuatilia, na pia kuna kamati maalum ambayo inaundwa ambayo inaongozwa na kinara wa nidhamu pamoja na mwenyekiti wetu Bwana Vika Sodor.
Ndio.
Wataweza kuketi chini, wameweza tayari kuketi chini na wameweza kuwateua. Hata mimi mwenyewe sijawatambua, sijawajua wale viongozi, lakini kuna siku maalum tutakuwa na kikao na wataweza kutueleza ni chuo fulani na fulani kimeweza kupata wadhifa mbalimbali na itakuwa ni kiongozi huyu na huyu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hawa ndio wataweza kulivalia njuga swala hili na kuliendeleza, kulibingirisha gurudumu la CHAWAKAMA Kenya katika hatua zingine. Naam.
Na mimi niko kufikia tamati hapa, basi tuweze kulikunja jamvi hili la mahojiano, na nashukuru sana kwa kuweza kutujuza na kutufahamisha mengi kuhusiana na kongamano la Kiswahili la CHAWAKAMA ambalo litafanyika pale katika chuo kikuu cha EGERTON University ambao ni bewa kuu la Njoro pale. Naam, labda uko na kauli basi ya kutamatisha, ila mimi sina mengi. Nashukuru sana.
Naam, langu tu ni kuwahimiza wapenzi maashiki wote wa Kiswahili kutoka kote nchini Kenya wakiwa katika vyuo mbalimbali waweze kuhudhuria kongamano. Tunawakaribisheni kwa mioyo mikunjufu katika chuo kikuu cha Egerton, mje tulonge Kiswahili, tuweze kuzungumzia swala hili la uchumi na tutaweza kutangamana na mabingwa mbalimbali wa lugha ya Kiswahili.
Tukifika mahali hapo tutaweza kujifunza, na napenda kuwakumbusheni ya kwamba ukikifanyia Kiswahili kitu, Kiswahili pia kitakufanyia kitu.
Ndio.
Tuweze kukienzi lugha yetu, maana sisi wa Afrika lugha ya Kiswahili ndio lugha yetu.
Ndio.
Kwa hivyo nawashukuru sana kwa kuweza kutusikiliza na asanteni sana. Mungu aweze kuwabariki. Tukutane katika chuo kikuu cha Egerton majaliwa.
Unayetusikiliza basi tunakuomba uweze kusubscribe kwenye channel yetu ya Dogo Mcoast, uweze kulike, kushare na kucomment. Tunashukuru majaliwa.
Asante.